Baada ya yule rais kuriposti, kweli nilipata wadhamini, nikawa napata mialiko nchi mbalimbali. Uwezo wangu ni kuuchezea tu. Danadana za kichwa mwisho wangu 5800. Nikiwa nimekaa chini, yaani naweza nikatumia hata lisaa lizima mpira hujadondoka.
Du. Mm.
Sababu dakika 90 mimi simalizi. Wanapenda michezo lakini hawajanifikia. Huyo mmoja saizi yuko shule, bado anasoma, yuko form 2.
Mm.
Mdo huyo mkubwa ndo anajitegemea. Huko Nigeria kwanza walichana mpira, wakanipa mwingine, walihisi kama natumia dawa, sio kweli.
Ah. I see.
Hichi ni kipaji tu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV. Naitwa Grace Kuni na leo hapa niko na Hadhara Chazi. Yeye huyu ni mwanamichezo, anafanya mchezo wa danadana. Miaka michache nyuma iliyopita kuna video yake vile ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha akiwa anacheza danadana. Ile video baada ya kuonekana ikamfanya amejulikana kwa kiasi kikubwa sana na imempa umaarufu mkubwa sana mpaka sasa hivi amesafiri nchi nyingi, nchi mbalimbali, na leo hii niko naye hapa, tutakwenda kuzungumza naye mengi sana. Karibu sana Hadhara.
Asante.
Karibu sana na pole sana, uliniambia unaumwa, nini shida?
Sana miguu inanisumbua sana.
Mm. Kwa nini?
Naomba kwanza nijitambulishe.
Mm.
Kwa jina naitwa Hadhara Charles Mjeja, maarufu Ronaldo. Ni dada mwenye kipaji cha kuchezea mpira sehemu mbalimbali ya mwili wangu.
Nini, yani hiyo miguu, sababu hasa ya kuuma miguu ni nini labda?
Miguu dada inanisumbua na tatizo lile la kudondoka, napoteza fahamu, damu zinakuwa zinamwagika tu kwenye masikio, puani, yani zote ni changamoto kwa kweli zinanitesa.
Mm.
Maana kwa sifanyi kazi zangu kwa wakati.
Na hili tatizo limekuanza lini?
Hili tatizo nilikuwa nalo tangu mdogo, lakini wakati ninavyoendelea kukua liliacha.
Mm.
Sasa naona linanianza tena.
Mm.
Nimejaribu kweli kuzunguka mahospitalini, tiba za asili. Kidogo nina unafuu, nashukuru, lakini bado miguu haiko vizuri.
Mm. Na hospitali wanasema nini? Shida yani ni nini sababu?
Hospitali wanasema ni tatizo la kuzaliwa, walivyoniambia, maana nadondoka hata masaa mawili sijazinduka bado.
Mm. I see.
Napoteza fahamu tu.
Lakini kuna dawa huwa unatumia na unakaa vizuri.
Dawa ninazo natumia.
Mm-hmm. Pole sana kwa kweli, pole sana.
Asante. Asante.
Nilitamani kufahamu baada ya video yako kuonekana, baadaye ukawa umepostiwa na kipindi kile alikuwa rais wa Marekani Donald Trump.
Ndio. Donald Trump.
Nini kiliendelea baada ya pale?
Baada ya yule rais kuriposti, kweli nilipata wadhamini, nikawa napata mialiko nchi mbalimbali. Sababu video yangu ilichukuliwa nikiwa Malawi, Lilongwe.
Mm.
Yule rais aliiona kupitia akaunti ya Twitter, kuna kaka aliposti anaitwa Akini Sawia.
Mm. Na Malawi ulienda kwa ajili ya show ama ulienda tu kusalimia?
Naenda kwa ajili ya kipaji changu, tunaonyesha show, napata hela ya kula na watoto wangu.
Mm.
Basi nilikuwa mtaani naonyesha show, yule kaka akanirekodi, akanilipa $100, ndio huyo Akini Sawia huyo.
Mm.
Akaiposti kwenye akaunti. Sasa Rais Donald Trump akaiona, akaipenda ile video, akaweka kwenye akaunti yake ya Twitter na kuandika neno amazing.
Mm.
Hiyo video ilisambaa dada mtandaoni, wamelaiki watu milioni 9.
Mm. Mm.
Ndo akaanza kunitafuta kupata umaarufu.
Mm.
Kwa kweli ninawashukuru, walikuja wadhamini kutoka nchi mbalimbali, na watu walikuja wakaniambia, dada, sisi tumetoka nje, tumependa kazi yako, wakanipa $3,000.
Mm.
Wakanipiga picha, wakachukua picha zangu. Basi ile hela nikafanyia ujenzi wa nyumba yangu ambayo iko Chanika mwisho, japokuwa haijaisha bado.
Mm.
Nina changamoto ya vifaa vya ujenzi ikiwemo bati ambao kwa kweli bado sijaweka sawa mambo yangu.
Mm.
Ndio.
Mm-hmm. Na natamani kufahamu hii danadana ni kuna mahali ulijifunza ama ni kipaji tu ambacho umepewa na Mungu?
Ndio. Hichi dada mimi naona ni kipaji, sababu nilianza tangu mdogo nikiwa shule ya msingi Bwilingu iliyoko Chalinze mkoa wa Pwani.
Mm.
Kwa kweli nilikuwa napenda sana michezo, nilikuwa natumia mpira makaratasi na ufuma ule basi.
Mpaka sasa hivi unaona namiliki mpira wa gozi.
Aisee, hongera sana. Na ukiwa shule sasa ulikuwa mnacheza na wenzako danadana ama hiyo danadana ulikuwa tu unacheza mwenyewe?
Asante. Nilikuwa na wenzangu, ni hasa watoto wa kiume.
Mm.
Sababu mimi maskani yangu ni watoto wa kiume tu. Watoto wa kike mpaka sasa hivi dada nikwambie sinaga habari nao kabisa. Mimi rafiki zangu ni watoto wa kiume mpaka sasa hivi hapa nilipo.
Mm. Mm.
Kwa tunacheza tu, lakini sasa ikafikia kama kipaji, nikaanza kuonekana mitaani hapa Dar es Salaam.
Mm.
Sana sana nikapata kazi uwanja wa Taifa.
Mm.
Nilikuwa nacheza Zambia na Ivory Coast.
Mm.
Na kumbukumbu muda mrefu na kuonyesha kipaji changu.
Mm.
Basi nashukuru waandishi wa habari kunipiga picha na kuziposti, naanza kupata wadhamini.
Mhm.
Nikawa napewa mwaliko kwenda nchi mbalimbali.
Na huwa unachezaje? Maana tumezoea mchezo labda mpira wa miguu, namna ambavyo unacheza tunajua, mpira sio wa pete namna unavyocheza tunajua. Sasa hii danadana mnakuwa mko wengi ama unacheza ukiwa mwenyewe?
Yaani kule kunakuwa na mashindano huwa yanaandaliwa, Freestyle Africa Champion.
Mm.
Yaani tuko wengi, jinsia tofauti, wanawake, wanaume, huwa tunashindanishwa.
Mm.
Kwa kweli nashukuru nilibahatika kushinda Afrika watatu mashindano yaliyofanyika Nigeria, Lagos.
Mm.
Afrika ni watatu kwa wanaokaa na mpira muda mrefu.
Mm.
Sababu uwezo wangu ni kuuchezea tu. Danadana za kichwa mwisho wangu 5800. Nikiwa nimekaa chini, yaani naweza nikatumia hata lisaa lizima mpira hujadondoka.
Du. Mm.
Ndio inanipelekea kupata ushindi.
Aisee.
Begani naweza nikapiga mpaka 700 kwa kutumia bega moja hivi.
Mhm.
Ndio uwezo wangu, sababu dakika 90 mimi simalizi. Pumzi,
Aisee.
wengi wananilazimisha kucheza uwanjani lakini dakika 90 dada mimi simalizi.
Mm. Nyingi.
Pumzi sina. Alafu hii kuchezea mpira nimejiwekea kama ndio mtaji wangu.
Mhm. Mm. Mm.
Napata hela. Promotion mbalimbali, sherehe za serikali, ndio inanilishia watoto wangu.
Mm. Mhm. Na umeshasafiri nchi ngapi?
Na dada mimi nimeenda nchi zaidi hata ya 10.
Mm.
Nchi ya kwanza nimefika Gaboni, Ethiopia, Malawi, South Africa, Nigeria, Mozambiki, Burundi, Zambia, nikaja Uturuki.
Mm.
Nchi ya mwisho nimemalizia Uganda. Uganda.
Aisee. Na hao huwa yaani wakikuhitaji huwa walikuwa wanakupataje sasa?
Baadhi ya watu ambao walikuwa na namba zangu wananitafuta, wengine wanakuja Dar es Salaam wananiulizia, kwa kweli wanaletwa nilipo, wanalizika dada ninachokipata.
Mm.
Basi ndio mwanzo mpaka sasa hivi nashukuru imenipa umaarufu. Rais wa Marekani ananitambua, Donald Trump, lakini uwezo wa kumpata kwa kweli sijabahatika bado.
Aisee. Mhm. Na hiki kipaji labda kwenye ukoo wenu, kwenye familia, kuna mtu yeyote ambaye naye ana kipaji kama hiki?
Ndio.
Ama si tu kipaji kama hiki, hata ni yani mwanamichezo tu anajihusisha husisha na
Kwa upande wa mama kwa kweli hamna, hata upande wa baba hamna, wenyewe wanashangaa kwa kweli.
mm. Mm.
Yaani ni moja ya fursa tu nimejitolea mwenyewe, nilikuwa napenda tangu mtoto. Yaani wengi wananiulizaga hiyo, lakini hizo pande mbili zote hakuna anayefanya hivyo.
Mm. Una watoto lakini?
Mimi na watoto wawili na mjukuu mmoja saizi.
Eh, kumbe mbibi.
Sio jukuu
Na kati ya hao watoto wako hamna mtoto yeyote ambaye labda ana kipaji cha mamake?
Wanangu wanapenda michezo lakini hawajanifikia. Huyo mmoja saizi yuko shule, bado anasoma, yuko form 2.
Mm.
Huyo mkubwa ndo anajitegemea saizi.
I see. Danadana sio mchezo ambao umepewa kipaumbele sana tofauti na michezo mingine.
Ni kweli.
Sasa wewe unawezaje? Yaani ujue mara nyingi watu waga wanafuata mkumbo, wakiona kitu hiki kinavuma sana na wanafanya.
Ndio.
Sasa wewe inakuwaje unafanya mchezo wa peke yako peke yako hivyo?
Yaani dada mwenyewe nimetokea kuipenda kwa sababu ni moja fursa niliyojichagulia kama nilivyokuambia, ndio inanipa kula, alafu ninavyofanya mimi kama walivyokuwa baadhi ya wachezaji wa nje wanafanya.
Mm.
Sababu nilikuwa nawapenda sana kina Ronaldo na waangalia wanavyofanya na mimi naiga Zidane, Zizou, na mimi naiga. Sasa utakuta wengi wanasema mpira wangu una dawa, sio kweli. Yaani wanaona kama ni kitu cha ajabu mwanamke kufanya hivyo.
Mm, yes, sio kitu cha kawaida, lazima tu kutakuwa kuna kitu umeweka ili uweze kupiga danadana nyingi.
Wananibadilishia. Wananibadilishia mpira dada, wanatoboa, nikwambia shawahi kutoboa mpira wangu.
Mm.
Wakihisi natumia dawa, sio kweli.
Nani sasa?
Kuna baadhi ya watu huko huko Nigeria kwanza walichana mpira, wakanipa mwingine, walihisi kama natumia dawa, sio kweli.
Ah, I see.
Hichi ni kipaji tu.
Sasa sidhani kama serikali yetu inakupa kipaumbele sana wewe ambaye unacheza danadana. Una nini labda cha kuambia?
Mimi ombi langu kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Yaani ombi langu naomba mama, kama unanisikia, napenda tu kutoa changamoto yangu. Mimi ni mwakilishi pia wa nchi kwa watu wenye vipaji. Afrika ni watatu kwa Afrika. Nimepewa fursa kabisa na picha zipo mtandaoni.
Mm.
Wa kwanza anatokea Brazil, wa mdada, wa pili kaka anatokea Amerika, mimi ni watatu. Lakini thamani yangu kama unavyoona maisha yangu, nilibahatika kupostiwa na rais wa Marekani na nimejenga nyumba ambayo ni tegemeo langu la baadaye, kwa sababu nina watoto.
Mm. Mm.
Umri unaenda na hii kazi ina mwisho. Yaani mama, mimi ninachoomba ni kusaidiwa tu vifaa vya ujenzi. Kama kuna yoyote pia atakayeguswa kunisaidia, basi kunipaulia nyumba yangu iko Chanika mwisho, kama kuna yoyote ataguswa. Maana sasa hivi ninaumwa, tatizo la kupoteza fahamu, damu zinanimwagika kwenye masikio, majirani ndio wananiokota. Yaani ombi langu ni hilo, kama kuna yeyote anayeguswa, basi mimi naomba msaada wenu.
Lakini inaonekana umesafiri nchi nyingi.
Ndiyo.
Ulikuwa unalipwa vizuri lakini.
Ni ukweli dada alikuwa ananilipa, lakini kama ninavyokuambia hela zinazopitia kwa watu, mimi dada nalizika na kidogo ninachokipata.
Mm.
Naongea ukweli. Yaani na hela ambayo nilikuwa napata kihalali ni hiyo aliyotoa huyo Trump wa dola 3,000 nilipewa, wakanipiga picha wale wakaka, wakachukua video yangu, nikaja kushuti tangazo la Afcon, pia walinilipa vizuri.
Mm. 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 Ilikuwaje sasa siku ambayo umepostiwa na Donald Trump? Ulijisikiaje?
Kwa kweli dada, nilijisikia furaha sana, alafu nilijiona kumbe na mimi ni mtu maarufu.
Mm.
Nilijisikia furaha sana. Ndio maana nikaomba waandishi wa habari pia niwashukuru pia, maana bila wao nisingekuwa hapa.
Mm.
Ni kweli, kwa kweli nilijisikia furaha sana, TV mbalimbali kwa zinanitafuta.
Mm.
Maana video yangu wamelike watu milioni 9 kwenye mtandao.
Mm.
Si kwa kweli najisikia furaha, nilikuwa napata mialiko nchi mbalimbali. Sema kwa sasa hivi dada, kama nilivyokuambia ninaumwa.
Mm.
Ndio maana hata kazi zimesimama, na ukiangalia kwenye familia mimi ndo baba ndo mama. Mzazi mwenzangu alishafariki.
Pole sana.
Basi nalea wanangu mwenyewe na mama. Ndio. Kama kuna yeyote anayeguswa, hata Mama Samia kama ananisikia, mimi dada, shida yangu ni ile nyumba. Ikikaa vizuri naona hata pressure itapungua, sababu ninawaza sana.
Mm. Na kwa hapa nchini huwa unaalikwa sehemu gani na sehemu gani?
Ndio.
Yaani watu gani hasa ambao huwa wanakualika kwenda kufanya show?
Kwa hapa zinapotokea sherehe mbalimbali za serikali, promotion hizi za road show, kwa kweli kazi ninapata, lakini nashukuru na hicho cho kidogo ninachokipata.
Mm.
Mfano nikiwa kwenye sherehe za serikali, anapokuwa mkuu wa mkoa anaongea na wananchi, huwa namuomba MC, nafanya show, ni za kutunzwa tu.
Mm.
Mara nyingi huwa nagawana na anayenipa kazi. Kama mfano MC akiniita pale kwenye kazi, unajua binadamu tunapozana, basi siku inaenda. Hilo nalishukuru kwa kweli.
Mm.
Ndiyo.
Sasa mbona unaonekana kama unafanya kazi kubwa lakini sijui hujajiwekea utaratibu niseme, una mpango gani labda wa kuweka utaratibu mzuri ili iwe kazi nzuri, yani maana hii ni kazi kama zilivyo kazi nyingine.
Ni kweli dada, kama unavyosema.
Ya, ni issue ambayo inakuingizia pesa ambayo unaweza ukala wewe na watoto wako.
Ndiyo. Ni kweli.
Sasa kwa nini una mpango gani wa kuweka kwenye utaratibu mzuri?
Mimi dada, sasa hivi labda ningepata kampuni ya kunipa kama matangazo na meneja ya kunisimamia kazi zangu, sababu sina hata meneja.
Mm.
Namtegemea babangu mdogo tu ambaye yuko Tuliani Morogoro, ndo anayenisaidia kwenye kazi zangu.
Mm. Anakusaidiaje yeye sasa?
Wanapokuja wageni mfano kuongea nao, unajua mimi Kiingereza huwa siwezi.
Mm.
Mara nyingi huwa namuomba baba mdogo John Bosco Mjeje, ndo huwa ananisaidia.
Mm. Sasa ulivyokuwa unaenda huko nchi za watu ilikuwaje?
Yeye ndo anayenisaidia.
Au ulikuwa unaenda naye?
Hapana, alikuwa anaongea nao kwenye simu.
Eh. Ni shughuli gani nyingine unajihusisha ya kukuingizia kipato?
Mimi dada, kwa kweli sasa hivi shughuli sina, ndo nataka nianze. Yaani wewe ni mtu wa pili unaniambia niwe na mtaji tu. Na maana naomba kama kuna yote atakayegusa kunisaidia nipate hata mtaji nianze biashara, sababu hii kazi dada ina mwisho. Umri wangu unaenda kama unavyoona, kila siku nikisema nitegemee sherehe, kwa kweli hiyo najipa shida sana.
Mm.
Ndio maana nimeomba nipate mtaji nianze biashara.
Ndio ninachokiomba sasa hivi.
Na ni biashara gani ambayo umeplani kufanya?
Ni biashara yangu huwa napenda sana kama nikiwa na duka langu la vinywaji kama kipindi cha nyuma kabisa kabla hata sijawa maarufu.
Mm.
Pale nyumbani kwa mama nilikuwa na kiduka kabisa nauza biashara, nakaanga miogo yangu. Basi wakinikuta wananipiga picha.
Mm.
Sasa nitafanyaje? Wananipiga picha kabisa.
Ah, kipindi tayari umeshaanza kucheza.
Kuna kipindi nilianza na nikarudi kwa mama.
Mhm.
Wananipiga picha, wananiambia dada wewe maarufu.
Kwa nini sasa hukuendelea?
Be?
Kwa nini hukuendelea na hiyo biashara? Au uliona biashara hii danadana inakulipa?
Niliamua nimwachie mama. Kuna kazi nilipata nikaondoka, ndo nikawa namwachia mama.
Mm.
Anaendelea nayo mpaka sasa hivi pale nyumbani.
Mm. Kwa hiyo ukipata kiasi gani labda cha pesa ambacho kinaweza ukaanza nayo biashara?
Yaani dada, mimi nikipata kwanza ninachoomba rasmi kwanza ni kumaliziwa nyumba, ndo nitakaa vizuri. Pili, na huo mtaji kama atakayenipa, lakini dada inayonipa changamoto ni nyumba.
Mm.
Ninatamani kukaa na wanangu sababu mama mwenyewe ananitegemea mimi. Na ukiangalia chumba kimoja watoto wa kiume.
Kwa hiyo hapo unapokaa iko chumba kimoja na mama naye anakaa hapo hapo.
Nyumba yangu ina vyumba vitatu ila nilichowezekewa ni kimoja. Mama yeye yuko Chalinze.
Mm.
Ila mimi nakaa mwenyewe tu Chanika.
Aha.
Mama yupo Chalinze na wanangu.
Aha. Kwa hiyo uko Chalinze ndio yuko na watoto wako.
Mwanangu huyo mdogo anayesoma na huyo mkubwa ambaye na maisha yake sasa.
Mm, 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 mm. Okay. Kwa hiyo chochote utakachopata unampelekea mama kule na wajukuu wake.
Tunaye kama ni vyakula kumwekea ndani, kwa kweli inanisaidia sana. Nakuwa nikishaweka kila kitu ndani, nakuwa niko huru nafanya.
Mm. Na safari yako ya mwanzo ya kwanza kabisa ya kwenda nchi za nje ilikuwa wapi?
Safari yangu ya kwanza nilienda Gaboni.
Mm.
Ndo nilialikwa na hao wachezaji wa nje hao.
Mm.
Nilionekana mechi ya Taifa Stars na Ivory Coast. Muda mrefu uwanja wa Taifa. Basi ikakaa wiki, wakatuma mtu akaja Tanzania kunitengenezea pasipoti yangu. Ni kampuni ya kwanza.
Mm.
Kwa kweli walinisaidia kunitengenezea pasipoti ndo nikaanza hiyo mialiko. Kama nilivyokuambia walisema ni kujitolea.
Mm. Na wakati unacheza kipindi hicho danadana kabla hujaanza kujulikana, ulifikiria labda inaweza ikaja kuwa ni biashara ama ulikuwa tu unacheza mwenyewe kwa kujifurahisha?
Ndiyo. Mimi nilikuwa nacheza yani kama burudani, lakini sasa nikakuta watu wanaguswa wananipa hela.
Mm.
Sababu nilikuwa natembea na mpira wangu jiji lote, chini na sketi na ndala zangu nimevaa.
Mm. Ikawaje siku ya kwanza kabisa unapanda ndege?
Nilijisikia furaha, yani dada nikikwambia, yani hata ule uoga nilikuwa sina.
Mm.
Sababu baba yangu mdogo alinishauri kabisa, akaniambia ikitokea safari nenda, ndio mwanzo unaonekana, usikate tamaa. Kwa kweli nilijisikia furaha sana.
Mm.
Ile siku nafika Dubai, nikabadilishiwa ndege kwenda Gaboni. Kwa kweli nilikuwa nafarijika sana. Na namshukuru Mungu kwa kweli nimetembea.
Nice.
Ndio maana nimeomba dada, niweke kumbukumbu nyumba yangu.
Mm.
Hata siku nikiwa na wajukuu nawaambia hela nimechuma kwa kazi gani.
Mm.
Ni kweli, yani hilo jambo naomba sana nisaidiwe jamani. Ndio linalonifanya mpaka naumwa. Yaani nikiwaza dada nyumba, nawaza sana.
Mm. Mm. Una lipi la kuwaambia mashabiki zako lakini pia kuiambia serikali?
Kama kuna anayeguswa basi mimi naomba nisaidie kwanza nitibiwe pia na kupata hivyo vifaa kwa ajili ya kukamilisha nyumba yangu iko Chanika mwisho Kidugalo. Ukiulizia tu Chanika mwisho Ronaldo kwangu umefika, maana wengi wanakuwa hawaamini.
Mm.
Mimi shida yangu ni vifaa.
Hawaamini kama
Wengi hawaamini kama nimejenga.
yaani wanajua unakaa wapi sasa.
Yaani sijajua bado, wengi hawaamini. Unajua binadamu tena. Kila mtu anamvunja moyo mwenzie.
Mm.
Maana nikienda kuwaomba viongozi naambiwa oh, hawana muda kuonana na wewe. Tukukutanishe na mheshimiwa. Sisi wenyewe viwanja hatuna. Kwa kweli hiyo kauli inanivunja moyo sana.
Mm.
Yaani nilishatamkiwa dada mpaka nafukuzwa baadhi ya ofisi.
Sasa kama dakika 90 ulikuwa umalizi na ndo kipindi ulikuwa mzima.
Pumzi.
Sasa hivi umeanza kuumwa, unatumia dakika ngapi?
Yaani kifupi dada, mimi mpira uwanjani siuwezi, naongeaga ukweli. Kipaji changu mimi ni kucheza nao tu kama burudani, sababu ndio imeshakuwa kama mtaji wangu.
Mm. Mhm. Sasa iwapo mtu atakuhitaji, unapatikana vipi?
Mimi napatikana sababu simu nimeshanunuliwa, simu yangu ile kubwa aliniibia siku niko msibani kwa dada Dida.
Mm.
Kwa kweli yule dada tulikaa naye pale ndani niliumia sana. Nilikuwa najua ndio mmoja wa ndugu, lakini kumbe alikuwa ni mwizi.
Mm.
Ameondoka na simu za watu karibia hata watatu pale ndani. Tulikuwa tunachaji simu.
Zilikuwa wapi? Mm.
Yeye alikuwa sana karibu na mtoto wa marehemu anaitwa Shamila. Basi sisi wengine tulikuwa tunasaidia kuhudumia vyakula nini, tunachaji simu. Tukajua ni mmoja wa Watu pale ndugu. Baada ya lisaa dada tunaambiwa mwenzenu kashachukua simu kaondoka nayo. Kwa kweli alinipa changamoto sana.
Kwa hiyo mtu akitaka kukupata sasa kwa sasa hivi,
Mimi wakinihitaji namba yangu ya simu ni 0717 17 13 86. Kiingia YouTube ukitaka kuona stori yangu unaandika Hadhara Charles, unanipata.
Na uko tayari kwa mialiko yote?
Mimi nafanya kazi dada, nitapona. Haya maradhi ni ya kawaida tu. Ndio maana nimeamua sana nishiriki kwenye maombi, ndio nafuatilia sasa hivi. Ila kama nilivyokuambia changamoto ni pressure dada, nawaza sana. Yaani imekuwa changamoto sana.
Pole sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Global TV, bingwa wa kupiga danadana ni mwanamke hodari sana kwa Tanzania, yeye ndo wa kwanza na ndiye huyo huyo, hamna mwingine ambaye amejitokeza kwa ajili ya kupiga danadana. Mimi naitwa Grace Kuni. Unaweza kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.